Ndani ya mioyo yetu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema amen. Tunasoma Joshua kifungu cha 13 na mstari ule wa kwanza. Joshua chapter number 13 verse 1. Joshua 13 mstari ule wa kwanza. Utukufu na heshima ni zako Yahweh, ni zako heshima. Utukufu na heshima ni zako Yahweh, ni zako Yesu. Joshua chapter number 13 verse 1. Joshua 13 mstari wa kwanza. Basi Joshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Nataka tu asubuhi ya leo tukapate kuongelelea mambo machache katika dakika kama 30 40 na Bwana atakubariki. Topic yangu kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na nataka kusema agony of wasted years. Agony of wasted years, yaani kulilia miaka iliyopotea, kulilia miaka iliyopotea. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Joshua, miaka yako naona imeenda, naona umri wako umesonga sana, na mambo yale yako mbele yako ni makubwa. Kazi ambayo ungeifanya ni kubwa sana. Naona miaka yako imeenda, lakini kuna vita ungepigana, lakini kwa sasa wewe hauwezi. Mungu amekupatia nafasi. Mungu amepea kila mwanadamu nafasi, hata wale wamekufa leo, wale wako kwa mochari, hata wale wamezikwa, wote tu walipewa nafasi, lakini wakaipoteza. Kila mtu ako na nafasi ya kuishi, uko na nafasi ya kuabudu Bwana, uko na nafasi ya kumuita Mungu, lakini wewe unadharau, wewe hautumii ipasavyo. Maandiko yanasema Mungu anamuita Joshua, anamwambia Joshua, naona mbele yako kuna nchi kubwa bado kumilikiwa, kuna mambo makubwa bado hujafanya, na miaka yako nikiangalia ni mingi imeenda. Unajua kuna umri vile miaka inaenda, kuna viwango vinaenda, hautaweza kulala kanisani. Kuna miaka itakuja hautaweza kufunga. Kuna miaka inakuja hautarukaruka, hautarauka kanisani. Kuna miaka inakuja hautafanyia Mungu ibada. Kuna miaka inakuja utatamani kufanya mambo fulani, haitawezekana. Hii ni kilio. Haya ni maneno Mungu anaongea na mtu asubuhi ya leo. Haya ni maneno Mungu anaongea na wewe asubuhi ya leo, ya kwamba mwanangu, na kuona mambo ni makubwa mbele yako, lakini muda umeenda, masaa hayako upande wako. Wapendwa, tulikuwa na mwezi wa kwanza, tukawa na mwezi wa pili, tukakuwa na mipango mikubwa, kila mtu akawa na mipango, lakini tarehe ya leo, tarehe 7, mwaka unaenda kuisha, utasema ulifanya nini? Hivyo hivyo Mungu ameniokoa, amekuokoa na akatupatia muda. Kuna watu hawako leo, wote tumepewa muda. Wapendwa, siku ya leo vile mimi niko mzima, wewe unaweza ukatembea. Kuna watu wako kwa wheelchair, kuna watu ambao ni wagonjwa, wanatamani tu wapate nafasi waende kanisani wenyewe, lakini hawana hiyo nafasi. Wewe uko na nafasi, Mungu amekupatia hiyo nafasi, itumie nafasi hiyo kwa njia ipasavyo na njia inavyostahili.
Mungu anamwambia Joshua, angalia miaka imeenda. Joshua, ukisoma maandiko inasema, nafikiri Joshua mlango wa 20 kushuka inasema kuna wakati Joshua ameenda vitani, na alipokuwa anapigana na maadui zake, Mungu akamfanyia favor, akampa kibali, akaomba, akasimamisha jua na mwezi. Ikawa hiyo siku haikuenda mbele, haikurudi nyuma. Akamwambia chukua nafasi, wewe pigana na maadui zako, wewe sasa fanya vile ulisema. Ukipewa pesa utafanyaje? Ukipewa full utafanyaje? Ukipewa miaka 40 utafanyaje? Joshua akapewa nafasi. Mungu akashika maadui zake, akasimamisha jua na mwezi, akamwambia sasa unaweza ukapambana. Akapewa nafasi, lakini hakuitumia. Ukisoma tena, kuna mahali maandiko nasema Mungu alinyesha mvua ya mawe kwa maadui za Joshua. Vita vingi Joshua hakuwa anapigana, Mungu ndiye alikuwa anampigania. Wewe imagine majeshi ndio hawa wanakuja, watu kama 3,000 wanakuja wapigana na wewe, halafu mawe inatoka mbinguni, mawe inawaangukia, wanapigwa na mtu ambaye hawamuoni. Siku ya leo hii, Sunday ya leo, Mungu afanye muujiza, isiende mbele na isirudi nyuma, ikuwe tu ni siku tu kawaida. Kama ni saa 5 ni saa 5, haitaenda saa 6. Mungu akuambie haya, tafuta zile pesa ungepata, fanya kile kitu ungefanya, halafu wewe unadharau. Joshua, Mungu anamwambia nimekupatia all the opportunities, muda wote nimekupea. Angalia vile miaka imeenda, you cannot come out and fight again. Huwezi ukapigana tena, huwezi ukaenda kanisani. Saa hii watu wakienda wengi, watu wakifunga, huwezi ukafunga. Tumia ile nafasi Mungu amekupa vizuri. Paulo anasema ya kwamba nimepigana vita na nimevimaliza, sasa naweza nikaenda salama. Saa hii kuna watu Mungu akishuka hakwambie unakufa jioni. Kuna watu watalia mpaka kesho, hawatakubali kwa sababu hawajafanya chochote. Utaangalia, sijajenga, sijafungua biashara, nitaachia familia nini, sina pesa, sina chochote. Lakini Paulo alitumia wakati wake vizuri, anasema vita nimepigana na vita nimevimaliza, sasa naweza nikaondoka. Wewe unaweza ukalazwa kwa kitanda ya hospitali, na wapendwa wanapokuja kukuombea, uambie wapendwa, msiniombee, wapendwa, msiniombee, vita nimepigana, sasa wachaneni na mimi niende salama. Watu wengi wataomba, pasta mwambie Bwana aniruhusu mwaka mwingine, pasta mwambie Mungu anipe miaka kama 5. Paulo hakuomba nafasi. Paulo anasema vita nimepigana, naweza nikaenda salama, kwa sababu vita anajua ile muda wakati Paulo ameokoka aliangalia kama saa ya kuoa, ukuwe na pressure, watoto wamefukuzwa shule, nyumba haijalipwa, stima haijalipwa, mambo mengi ya kifamilia, takataka, makelele. Paulo akasema huu muda niko nao nitautumia kwa ajili ya Mungu. Ndiposa anasema, anafika mahali anasema afadhali nikufe, kufa kwangu ni faida, lakini kwa kanisa ni hasara. Leo hii ndio naona watu wakifa mpaka apige mateke wakati anaenda, anakataa akienda. Lakini watumishi wa Mungu ambao wameishia Mungu vizuri, masaa ya kufa yakifika huwa analala, anaita watu wake, anawaambia wapendwa, masaa yamefika, naondoka kwa Baba. Na mtu wa Mungu analala tu, anaondoka. Kwa sababu gani kifo kitakupata cha ghafla? Kwa sababu gani mambo fulani yatakupata ukiwa haujajitayarisha? Ni kwa sababu ule muda umepewa haukuutumia vizuri. Wapendwa, tumepewa muda tukapate kuutumia vizuri. Jana nilikuwa naongea na jamaa mmoja mahali tulikuwa tunakunywa tu chai asubuhi, akawa anatuelezea jamaa fulani amekufa, akatuambia fulani amekufa, akatupatia picha, nikaangalia.
Na nikashangaa vile yule mtu amekufa. Wakaniambia lakini kuna challenge moja dunia inaendelea. Nikamuuliza nini? Akaniambia ule ndugu rafiki yao alipokufa juzi, wakati amekufa kwa nyumba walimpeleka Makadara pale mochari. Walipofika Makadara wakapata mochari imejaa, wakakataliwa. Sio hospitali, mochari imejaa. Wakasema hatuna nafasi. Wakamkimbiza mara moja mochari ya Jocham pale Kisauni kuingia. Pia wakapata nafasi hakuna. Alikuwa anatuambia tulimpeleka huko Port Reitz, mochari ya huko. Ndiko tulipata kuna nafasi chache tukamweka. Wacha watu kuwa wagonjwa, mochari zimejaa watu. Makadara akasema imejaa, Jocham hakuna nafasi ya kuhifadhi mwili. Ndio nikawa ninajua kwamba wapendwa, we have an opportunity to live for God. Mungu amekupatia nafasi. Hii nafasi umepewa, wacha ukaitumie vizuri. Joshua anaambiwa na Mungu, naona miaka imeenda, ungefanya kazi kubwa, ungekuwa prophet, ungeombea watu wapone, ungefanya, lakini hakuna kitu utafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu miaka imeenda, kwa sababu ulikuwa na nafasi ya ibada na hiyo nafasi haukuitumia vizuri. Tumia ile nafasi Mungu amekupatia vizuri, na kama utaitumia vizuri hautakuja kujutia baadaye. Joshua alipoka kesho, twende kanisani, nitaenda kesho. Wana postpone maneno, lakini kile kitu nakuja nikwambie leo, Mungu, sauti mbingu inalia, mbingu inalilia mtu, mbingu, kuna mtu mbingu inamulilia, inamuuliza kwamba miaka yako imeenda, umri umeenda, lakini hakuna kitu umefanyia Mungu. Wale wamama ambao wamezeeka saa hii, kuna kipindi walikuwa wasichana wadogo wanatamani. Ndio naona hata wamama wazee, mtu anajaribu kubleach sura yake, anajaribu kuiweka ya kisichana. Mama mzee wa 80, 75 anavaa mavazi ya mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Anajaribu kujaribu kutafuta time, kubuy time, harudi kama mtoto mdogo, lakini haiwezekani. That time cannot come again. Mimi miaka yangu nikiwa kijana mdogo, wakati nimeokoka sijaoa, nikiwa kijana sijaoa, nilikuwa mtu wa kulala kanisani. Siku za kulala kwa nyumba zilikuwa chache sana. Nilikuwa nalala kanisani kila, yani every day was a night vigil. Maana kila siku niko kanisani, nimelala huko ninaomba. Kanisani ambayo nilikuwa ninafanya ninaabudu kama hii wewe unaabudu. Nilikuwa nimepewa nafasi. Nikawa nikapatanga nafasi za ibada ya kwanza peke yake. Nilikuwa napewa ibada ya pili, sikuwa napewa. Kama unapewa hii kanisa, shukuru sana. Nilikuwa napewa ya kwanza. Ile ibada ya kwanza watu wanadharau sana. Kwa sababu watu wengine wanaonanga haina watu. Wanadharau, wanasema pastor ana kiburi, si angenipa main service wakati watu wamejaa. Nilikuwa napeangwa ya asubuhi na nilikuwa na kesha naomba. Sasa nashukuru Mungu, hiyo nafasi ambayo nilikuwa napewa nilikuwa naitumia. Nikiambiwa Sunday coming, ibada ya kwanza utakuwa from Monday to Saturday, nilikuwa nalala kanisani. Nilikuwa niko pale nimelala pale usiku, kila usiku niko pale naomba, naomba. Asubuhi ikifika, my brother, ikifika nikipewa microphone, nilikuwa nasimama tu, nikisimama tu kwa madhabahu hapa nikianza kuhubiri, watu wanaanguka huko, mapepo inalipuka huko chini. Nilikuwa ninashtukia nimetumia kama 1 hour and a half. Nilikuwa hata sijaita hotako, roho ameshuka, operation, yani mambo makubwa. Mpaka ule pastor akainuka akaniinulia vita. Akasema huu ukihubiri usiombee watu. Na sikuwa naombea watu, nilikuwa nasimama tu nahubiri, naomba. Nikiwa tu nimesimama hapa, power, nguvu za Mungu zinashuka mpaka kule chini. Kwa sababu gani? I used my time. Nilitumia muda wangu vizuri. Siku ya leo Mungu anamwambia Joshua, Wewe saa hii ni mzee, miaka imeenda, hauwezi ukaomba tena. Saa hii unasikia kesha, tunaambiwa Friday kuna kesha, njoo kesha haraka. Pale ako na kiu, anatamani tu tone la maji linguze. Anamuita Abrahamu, anamwambia Abrahamu, mwambie tu Lazaro, maana ndiye naweza nikamtambua, anisaidie, naumwa nalia. Abrahamu akamwambia la hasha, wakati ulikuwa duniani ulipewa muda wa kutosha, ukule vile unataka, ufanyie watu matendo mazuri, lakini ukawadhulumu, ukawafanyia vibaya. Lazaro anabarikiwa, anafarijiwa, wewe unateswa. Akajaribu kuomba, akajaribu kuintercede kwa watu wake, akaangalia duniani ile roho, maana alikuwa katili, alikuwa ni kiongozi katili. Na unajua kama wewe ni baba na wewe ni katili, watoto wako, familia yako inakuanga katili. Maana watoto wako wanaweza wakapiga watu mawe, wakachoma nyumba za watu, na wanasema ukiniguza nabii utamuona. Sasa familia yake wako katika spiriti ya ukatili, ni watu ambao ni mandondikea. Lazaro tajiri akaangalia, akajua ile roho nimepanda kwa watu wangu, akasema Abrahamu, tumana wale watu waambiwe mahali nimeenda ni kubaya, wageuke. Abrahamu akamwambia hata mtu afufuke aende huko, wale tu ni wale wale, hawawezi wakageuka. Tajiri akapewa nafasi, akaitumia vibaya. Joshua anaambiwa nafasi uko nayo, lakini huwezi ukaitumia. Dada, uko na nafasi ya kuokoka, uko na nafasi ya kutumikia Mungu vizuri. Kijana, you have a very good chance to serve God. Kuna wakati utafika, utatafuta hiyo nafasi, hautaipata. Watu wanatafuta nafasi. Ni maombi yangu siku ya leo ya kwamba hakuna mtu, hakuna siku moja, hakuna siku Mungu atakwambia ulikuwa na muda haukuutumia vizuri. Mungu atakwambia mtumishi wangu, umenitumikia vizuri, unaweza ukapumzika ukaenda salama. Watu wengi wale wanakufa siku ya leo hawakufi kwa sababu muda wao umefika. Utasikia mtu ameanguka na gari, mtu ameuawa na babastola, amewekewa sumu. Lakini wale watu ambao najua katika Biblia, wale watu ambao wameishi miaka yao kwa Mungu, kwa kanisa, kwa service, kwa kutumikia Mungu, hawakufi kwa accident. Accident cannot take them. Death cannot take you by surprise. Kifo hata kwa kulala, kwa ndege, kwa maji, haiwezi ikakupata. Hatutakuja kwa mazishi yako tuseme tumepoteza. No, tutakuja wakati umekufa, tutasema ndugu amepigana vita vizuri na amevimaliza. Watu ambao wanamcha Mungu hawawezi kufa kwa maanjali, huwa wanaita watu wao, wanawapatia mashauri na wanapumzika. Siku ya leo nakuombea ya kwamba Mungu, hakuna siku Mungu atakwambia alikupatia nafasi utumie na ile nafasi haukuitumia. Joshua akaambiwa, nimekupatia miaka, nimekupa muda mzuri, wakati ambapo ungehubiri, ungeomba. Kuna mambo Mungu amekupatia, ameweka ndani yako. Umepewa uinjilisti, umepewa kutenda mema, umepewa kutembelea wajane, umepewa kufanya mambo tofauti, lakini wewe hautumii ule muda. Ukisoma katika Biblia, katika Genesis, maandiko inasema ya kwamba Yakobo alikuwa na vijana 12, na kuna kijana wake wa kwanza anaitwa Ruben. Maandiko yanasema baba yake Yakobo alioa wanawake kadhaa na akaoa dada mmoja mrembo mzuri wa umri mdogo. Na wakati watu wote wametoka wameenda, Ruben akaona bibi ya mama yake msichana mdogo mrembo, akapanda kwa kitanda cha baba yake, akalala na ule msichana mamake, hata kama hajamzaa ni bibi ya baba yake, akalala naye. Maandiko yanasema wakati Yakobo alipokuja akaambiwa, alinyamaza, hakuongea jambo lolote. Huyu mzee alinyamaza na akaenda zake, na miaka ikaenda. Ruben akawa anajua hiyo story imeenda na maji, hiyo story imepotea, Lakini nimekuja nikwambie leo, mambo ya kiroho hayapoteangi, hayaendangi chini ya maji. Siku moja yatakuja kufunuliwa. Ukiendelea kule mbele, wakati wa Genesis I think 49, maandiko inasema Yakobo akaita watoto wake sasa hawabariki, masaa ya kufa yamefika. Akawaambia, wanangu, jikusanyeni nitamke maneno ya mwisho. Akamwambia Ruben, mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ungepata certificate, ningekupatia nyota, ningekupatia ngongo, ningekupatia mamlaka, uongoze vijana wengine, lakini kwa sababu ya kile ulitenda hautaishi miaka mingi. Wewe you are good for nothing, wewe utakufa, hautaendelea. Ruben alijua baba yake hiyo story imeisha, lakini hiyo story haikuwa imeisha, hiyo story haikuisha, hiyo story bado ilikuwa ipo. Na maandiko inaniambia Ruben akalaaniwa na babake. Esau wakati ya Isaka anafika masaa ya kufa, anaita Isaka, anaita Esau, anamwambia kimbia kule msituni mwanangu, najua kazi yako ni ya mawindo, nitafutie chakula kizuri, nenda ukawinde, tafuta mnyama mzuri ulete unikubariki. Esau akaenda. Esau alikuwa ni mtu ambaye hakuchukulia opportunities, hakuchukua nafasi kuwa mambo kuyaweka kwa muhimu sana, kwa maana sana. Amepewa nafasi na babake ya kubarikiwa, yeye akachukulia ni nafasi ya kawaida, akaenda kutafuta. Kumbe Rebeka mama yake amesikia, akaita Yakobo, wakaandaa chakula haraka haraka. Yakobo akaenda kwa ujanja akapata baraka. Esau anaporudi akarudi akapata baraka zimeenda. Anamwambia baba yangu, nipatie baraka zangu. Babake anamwambia kumekuwaje? Kuna mtu ametoka hapa amebarikiwa. Esau, maandiko inasema halilia kwa machozi, na maandiko inasemaje? Inasema hata kwa machozi ile nafasi hakuipata tena. Hata kwa machozi ile nafasi Mungu, ile nafasi ya kupata birthright, mzaliwa ya wa kwanza, hiyo chance hakuweza kupata. Usingojee ulie machozi, usingojee ulilie Mungu machozi. Masaa ya kulia machozi ni saa hii. Mwambie Bwana akupe neema, ile kazi amekuitia ukaikamilishe ukiwa bado uko na nguvu. Bwana amekupatia nguvu, amekupatia uwezo. God has given you grace. Amekupa uwezo, amekupatia mumuri mzuri, amekupatia opportunity. Maandiko yanasema ya kwamba nafasi hutokea kwa kila mtu. Wale ambao hawana pesa leo, sisi wale hatuna gari, si kwamba tumenyimwa magari, kuna siku tutapewa gari. Wale hawana, that is a principle. Wale hawana leo, kuna siku watapata. Na wale ambao walipata na zikaenda, walikosa tu nafasi ya kutumia. Kuna watu ambao walikuwa ni matajiri, Mungu aliwapatia nafasi wapate pesa, akafungua tu njia, akakupatia kitu tunaita open heavens, anga zikafunguka, akakupatia nafasi ufanye biashara, upate pesa, ujisaidie. Baadaye uliacha kanisa, ulisema mimi sitoshei kanisa, mnahubiri Kiswahili, wacha niende kule JCC, watu wanaongea Kimombo, wahubiri wanatoka Amerika, Nigeria, ukadharau kanisa ndogo. Hapo hapo Mungu amekupa chance, amekupa nafasi, tumia hiyo nafasi vizuri, usije ukajutia baadaye. Saa hii tuko na watu wengi wanalia na kurogwa, wanaenda kwa Ezekiel hati wapewe maji, wanaenda kutoka kwa huyu nabii, wanaenda kwa nabii mwingine waombewe. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu, maandiko yanasema kitabu cha Ecclesiastes, chance happens to all of us. Nafasi hutokea kila mtu. Hata wale watu wamekufa leo wamezikwa, kuna siku walikuwa na pesa, kuna siku walitoka na wakarudi, lakini hiyo nafasi imekatwa, imetoka.
Wale watu leo hawana pesa. Kule bara kwetu kuna story watu tunapeangwa. Tunaambiwa unajua fulani familia ya kina fulani gari ya kwanza ilionekana kwao, lakini saa hii hata mambamba kama hii ya hiyo gari haionekani. Walipewa nafasi wakatumia vibaya. Watu wa wokovu hakuna. Maandiko inasema, ukisoma Wagalatia 3 inasema nyinyi Wagalatia wapumbavu, foolish, wanatukana kitu ya kwanza. Kitu ya pili wanaambiwa ni nani aliyewaroga. Unajua God is a faithful God. God is a very merciful. Mungu ana huruma, ana upendo. Huwa anapea watu nafasi, anakupa grace, anakupa nafasi. Lakini saa hii, leo hii sisi wanaume wako na spirit. Akipata pesa anafikiria ku add another wife. Mwanaume akipata tu pesa kidogo anafikiria kuongeza, anasema wanawake wako wengi wanarandaranda huku, anaongeza mwingine. Watu wa kanisa, wale watu tumeokoka, unataka kwenda katika ngazi kutoka moja mpaka ingine. Be faithful. Ile nafasi Bwana amekupatia itumie vizuri. Ile nafasi hautajutia siku hata moja. Mungu anamwambia Joshua, angalia miaka yako imeenda, angalia umri umeisha, ulikuwa mtu mzuri, nilikupa nafasi upigane, nikashika jua na mwezi, nikakwambia pambana, haukupambana. Saa hii utasikia mtu anasema pastor, oh pastor, mtu anakuja kwa madhabahu, pastor niombee. Shida nini? Pastor, kuna kipindi nilikuwa na pesa. Pastor, biashara yangu ilikuwa na pesa. Saa hii imekuwaje? Pastor, nimerogwa, sina rogwa, sina pesa tena. My brother, no, hakuna mtu amekuroga. Hiyo nafasi ulipoipata haukuitumia vizuri. Kuna kitu wazungu wanaita investment. Investment ni ukipata milioni 1 leo, usikule polepole. Nenda fungua bank, fungua account, fungua biashara, weka hiyo pesa pale, itazaana polepole. Leo hii kuna watu ambaye akipata 1,500, 10,000 peke yake atakaa kwa nyumba mpaka hiyo pesa iishe. Ikiisha ndio anatoka, jameni, jameni, sijui nani ameniroga, jameni, nilikuwa na pesa na sina pesa tena, nilikuwa na kazi yangu mizuri haiko tena. Ni nafasi huwa wanatumia watu vibaya, baadaye wanaanza kujutia na kuombea leo usije ukajuta siku hata moja. Hiyo ndoa uko nayo, huyo mzee anakununulianga maziwa, mkate, amekuwekea shopping, amekuwekea. Kuna mtu ambaye ameolewa na bwana, kazi yake ni kulewa, analewa toka asubuhi mpaka jioni, na anakuja jioni anaitisha chakula na hajaacha pesa. Mama, mheshimu huyo mzee. Hiyo mwezi sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama kule bara, hata wale wamama wa sitakwambia ni nani, wale wamama wanazungukaga wameweka vikapu hapa, mama ako na maembe, machungwa hapa, mtoto hapa, na mzee ako kule, ako Mangweni, kazi yake ni kusipiga, anasipiga, anasipiga. Jioni ikifika, anakuja pale, anatoa macho, anaambia mama, nataka sima na samaki na unipe pesa niende Mangweni ninunue mkukaa. Wapendwa, leo kuna wamama wanateseka. Mama atalisha bwana na atamnunulia mkukaa, atampa pesa za starehe. Huyo mzee anayekusaidia mheshimu sana, mheshimu sana. Bwana amekupa nafasi, itunze, itumie vizuri. Ukija kwangu nikuombee, kitu cha kwanza nitakuaccess ile nafasi ulikuwa nayo ulitumia vipi? Nafasi Bwana amekuachilia, amekuacha, ameondoa watu, anasema funga hiyo mbao. Badala ya kufunga mbao, wewe unafunga nje. Tumia nafasi ambayo Bwana amekupa vizuri, usije ukajutia baadaye. Nimeona wasichana, msichana ambaye anaolewa kwa sababu watu wanaolewa. Mimi ningekuwa msichana singeolewa kwa sababu watu wanaolewa. Marriage, kuolewa sio kitu ya matani. Sisi wanaume ni wanyama, wanaume ni wanyama.
Ni wanyama, ni mashetani wanaume. Mwanaume anaweza akakuona ukiwa mrembo ukiwa kwa mamako, akikuleta kwa nyumba mwezi mmoja wa pili sura inageuka, haoni ile sura tena. Anaenda kule kazini, anafanya kazi, anaona tusichana tungine tumerembo, tumelea kucha, tukaweka kucha zikawa kama za chui, nywele akaongeza zingine, akapaka rangi kama alikuwa anachinja kuku na akakunywa damu mwenyewe. Sasa mwanaume anaangalia, anatizama. Ukikuja kwa nyumba unaangalia bibi, unaona hii sura mbaya. Sijui nilikuwa wapi nikichukua hii kitu, nilikuwa wapi? Ndio wanaume wako hivyo. Mungu amekupatia nafasi vizuri. Use that opportunity in a right way. Huo Mungu ametupa nafasi, amekupa nafasi leo hii. Hakuna mahali panauma, haume una shida, tumia huyo wakati vizuri. Kuna kitu kinaitwa nafasi ya Mungu, the grace of God. Kupokea nafasi ya Mungu ni rahisi, lakini ikishapotea kuipata tena ni kazi kubwa sana. Kuna mambo ya kiroho kuyapokea ni rahisi. Mimi kuna msemo wangu anatumia wa kizungu, it is better not to sin than to sin and repent later. Afadhali usiwahi anguka siku hata moja kuliko ufanye dhambi na utubu. Ukifanya dhambi na utubu, we guarantee utasamehewa, lakini kuna kitu itakuwa inalia ndani yako. Utakuwa unajaribu kuingia kwa utakatifu, kuingia kwa neema, kuna kitu inangonga ndani yako, ga ga, inagonga, inakukumbusha, unaanza kukua na kusikia hukumu ndani yako. Lakini kama hujawahi fanya dhambi, unajua, wacha kudanganya, wacha zile dhambi za mtu anakupigia simu, halo, tulisema tukutane Mwembe Tayari, na mimi niko hapo Mwembe Tayari, wewe uko wapi? Saa hiyo unakunywa chai hujavaa, unamwambia oh yeah, niko hapa bridge, jamu ni kubwa. Wacha hizo dhambi ndogo ndogo. Kuna dhambi zile enyewe nzito zinapea mtu hukumu. Afadhali usifanye hizo dhambi kuliko ufanye dhambi na utubu. Hiyo makosa, my brother, kutoka ndani ya moyo wako, it will cost you a lot. Joshua amepewa nafasi. Mungu anamwambia angalia, umezeeka, angalia miaka imeenda, huwezi ukaenda kanisani, kuna mambo huwezi ukafanya tena. Tumia muda vizuri. Nilikuwa nasikiza mahubiri mahali, dada moja alikuwa anahubiri, akatoa ushuhuda akasema alikuwa kanisani kama hii. Unajua ukitaka wenye dhambi wengi wako katika makanisa za kiroho. Kwa sababu gani? Wadada wa praise and worship wataenda wanafanya usherati huko ukora, anaenda anapata mimba, anaitoa na anakuja anarukaruka, anasema mradi pastor hatajua, it doesn't matter. Anaendelea. Sasa dada moja akawa na kijana, wote watu wa madhabahu wa praise and worship, wakawa wakimaliza ibada wanaenda kukaa kwa nyumba pamoja. Pastor hajui. Wewe unaongopa pastor asijue, washirika wajui. Basi dada na ndugu akawa wanakaa pamoja. Dada akapata mimba tatu, akipata mimba anaitoa ya kwanza, ya pili akaipata akaitoa. Baba yake alikuwa ni pastor, akawa anaombewa sana na babake, akatoa mimba tatu. Ya nne it was a mistake, akapata mimba, wakajisahau, ikawa imekuwa imeenda, muda umeenda, wakaenda hospitali kwa daktari wao atoe. Alipofanya mambo yake ya kutoa ikashindikana, dada akavuja damu, akazimia, simu zikapigwa, akaitwa nyumbani. Pasta babake akaitwa. Alipokuja dada ako kwa kitanda ya hospitali, dada amelala pale, dada akalala akalala, baadaye akafariki, akakata roho, akafunikwa ile shuka mtu anafunikangwa. Ndugu alipoona hivyo akaenda nyumbani, akachukua karatasi akaandika, akatubu, akasema mimi ndiye nimesababisha maisha ya dada fulani akafa, maana nimefanya 1 2 3, kama sio mimi huyo dada bado angeendelea kuishi. Ndugu akachukua kamba akajiua, akajiua akafa pale, akaacha barua, dada amekufa. Watu wote wamehakikisha amekufa, watu wameenda nyumbani waandae mazishi. Katika kabla ule usiku haijaenda, dada akapata nafasi moja, kumbe ni koma, ni kuzirai, amezirai, hajakufa.
Akachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Alikuwa anatoa ushuhuda, anasema alitembezwa mahali, akaona mtoto akakuja akamulilia, akamwambia, mamangu, wewe ni mtu mbaya, kama haungekatiza ndoto zangu, nilitaka nikuwe daktari. Mtoto akalia akaondoka. Mtoto wa pili akatokea akalia, mama, wewe ni mama mbaya, evil woman, hauna maana, kama sio wewe ungekatisha roho yangu, kama ungetoa mimba, oh, ningekuwa lawyer. Huyo akaondoka. Mwingine akaja akilia, waini akalia. Yule dada akawa anaomba, akaambiwa sasa, angalia yale mambo umefanya. Hao hizo ni ndoto za watu umekatiza. Hao ni watu umekata maisha yao. Wangekuwa na ndoto zao, wangekuwa watu wazuri, lakini umemaliza muda wao, hawa wanalia mpaka saa hii. Angalia, umekufa, wanakutafuta hata siku ya kiyama watakuita. Dada akalia kwa brita, akawa analia, akasema apewe nafasi, akaomba. Our God is a merciful God. God is a merciful God. Akapata nafasi, akaweka nadhiri na Mungu, akatiwa katika hiyo hali ya kulia, akaweka nadhiri, akasema nikirudi duniani, akapewa one condition, akaambiwa ukienda duniani nenda ukaseme ukweli vile ulifanya, usijipake rangi, usipake rangi, nenda ukaseme ukweli, watu wangu waokoke na watu wangu waonywe. Hata baba yako ni pastor, telling the truth. Dada alipopata na nafuu akafufuka. Hospitali nzima alipotoka ikatoa ile nguo, watu wanatoka mbio wanaenda. Madaktari wanasikia nduru kwa maofisi wakatoka, wakauliza kuna nini? Dada anajaribu hata yeye kushangaa, akawaita akawapatia ushuhuda. Akaenda nyumbani kwao akapata watu wanaandaa matanga, watu wanaomboleza. Walipomuona pia wakapiga kelele wakitoroka. Akaenda kwa ndugu kumtafuta ili ampe ushuhuda, ampe warning, amwambie kuanzia leo usherati nimeacha, kulala na wewe na naenda kanisani, kutoa mimba, hiyo biashara nimewacha. Akapata kwa akina ndugu kuna matanga, watu wamekusanyika wanalia. Akauliza, what the matter? Dada akaingia, akaambiwa barua hii, ule kijana rafiki yako ametuachia. Akaangalia asome, akaona ameandika, naomba msamaha, dada fulani nimesababisha akufe, kama si mimi yule dada angekufa. Dada akaanguka akalia, akaangalia yule ndugu vile amekufa, ana nafasi ya kuishi, ameenda ameenda, na yeye amekuwa amekufa, na akapata nafasi akaregea. Nikawa najiambia kwamba the only time to repent is now, there is no time to repent after today. Unaweza ukaokoka leo peke yako. Mungu amekupa nafasi nzuri. Watu wanangojea wanasemanga nitasimama 2026, Pastor, nitakuwa mzuri, nitarauka kanisani, nitaomba. Anza hiyo ibada unaitafuta leo. Yule dada alipewa nafasi, wakati amekufa haishi tena. Na yule ndugu alikuwa wanafanya mchezo pamoja, alipokufa hakupata chance. Wapendwa, kuna mambo haitakuja kwako mara mbili, yatakuja tu mara moja peke yake. Make a decision today to live for God. Lazarus, John chapter 11, Yohana 11 inasema Lazaro akawa mgonjwa na Yesu akatumanwa. Yesu alipotumanwa kwenda, anangojea Lazaro akufe na akazikwa. Yesu alipotokea kwa Lazaro akapata Martha na Mary wanalia, wanamwambia Yesu, ungekuwa hapa ndugu yetu akufa, angekufa. Saa hiyo Lazaro amezikwa siku 4, na siku hizo 4 ananuka, hana hope, hana matumaini, hana msaada. 4 days amezikwa, amefunikwa mchanga. Yesu anamwambia kifo cha Lazaro ni kwa utukufu wa Bwana. Hii sio kifo, it is for the glory of God, ili kwamba yale maisha Lazaro ataishi kuanzia leo, atakuwa maisha yake yataishi maisha kwa ajili ya Bwana. Siku ya leo Bwana anaongea na wewe.
Baada ya ibada ya leo, yale maisha utaanza kuishi, usiishi kwa maajili yako, muishie Bwana na maisha yako yatabadilika. Ile nafasi Bwana amekupatia leo, mwambie Bwana leo, nipatie neema. Hiyo kazi umenipatia, hata nikipata pesa, it is for your glory. Hata hiyo familia umenipa, it is for your glory. Chochote nitakachofanya ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Kuna mtu saa hii hana kazi, watu wanaenda kwa mapasta wakilia machozi, "Pasta, naomba nipate kazi." Watu yani Mungu, kama Mungu angekuwa ni mwanadamu kama mimi, wangemwambia Mungu, lete kitabu, lete kalamu. Yani Mungu aki, I swear, tuandikane, nikipata kazi nitatoa fungu la 10, sadaka ya mshahara ya kwanza itakuwa ya kanisa. Yaani Mungu angekuwa mwanadamu, watu wangeandikana na aweke kidole ama saini. Lakini baada ya watu kupata kile wanachotaka, huwa watu wanasahau, wanaenda zao. Hiyo ndiyo mambo inamalizanga, wapendwa, watu wa Kikristo. Leo ndugu ako juu, within muda mchache amefilisika. Hakuna mtu anarogaga watu wa kanisa, wanajiroga wao wenyewe. Joshua, ulikuwa na muda mzuri, lakini miaka imeenda, huwezi ukaanza tena ukatoboa, huwezi ukabarikiwa tena. Kuna mambo haitakuja mara mbili kwa maisha ya mwanadamu. Joshua, maandiko inasema alisimamisha jua na mwezi zilisimama once. Biblia hiyo unasoma inasemaje? Hakuna siku ambayo imewahi kuwa kama hiyo mpaka leo. Sasa kuna nafasi nyingine unaomba Mungu akupatie na hata wewe kukupatia. Kuna kiwango, kuna pesa unalilia leo, huenda my brother hautapata hizo pesa. Ile nafasi kidogo tuko nayo, mwambie Bwana akupe neema, isiwe kuna siku Bwana atakwambia, mwanangu, ulikuwa na pesa, ulikuwa unakula vile unataka, sasa wesi ukaifanya ibada, saa hiyo hautakuwa na chakula. Nikwambia juzi, kuna wadada, kuna family wapendwa, tumesimamia harusi na mama pale, walikuja siku moja pale kwetu nyumbani, tukakaa pale, tukatengeneza chai, tukakunywa. Sasa masaa wakaniambia wako na haraka, na mimi pia nikawaambia saa hii tunaenda na mama kanisani, tumekuwa kule tunaomba kutoka Wednesday, we are praying, we are praying there. Ha, wakaangalia ile nyumba naishi, wakaangalia, wakafanya mahesabu, wakaniambia, yaani hata sijui nani wale pastor, yaani nyumba mlipe pesa nyingi, nyumba kama hii labda mtu akuwa mnailala. Nilicheka, I just nilismile tu na nikacheka, nikajua kwamba there is something more than money, something more than kuishi nyumba kubwa ya pesa mingi. There is something more. Anayenipatianga pesa za kulipa ile nyumba, lazima nikae katika madhabahu to gain that momentum. Ni kama saa hii watu wanasema Ruto anaua watu. Kutoka miaka ya kitambo, watu wote wanaopiga mtu akipita huwa ni risasi. Sasa hiyo ukisema Ruto ni muuaji, shauri yako. Kutoka wakati wa Kenyatta bado watu wanauliwa. Ukinipiga nitakupiga risasi. Endelea tu kusema. Endelea tu. Hata makanisani, siku hizi makanisani watu wanarogwa. Pastor Chris alikuwa ananipa ushuhuda ya pastor wao kule nyumbani siku moja, Bishop. Pastor alishikwa na ugonjwa wa moyo akafa. Watu wakaangalia. Unajua kuna mambo huwa inatendeka na watu wanadharau tu, wanaignore. Ah, pastor ni kifo cha kawaida tu, wakazika. Sasa mke wake akambakia ashike ile nafasi ya ubishop. Kumbe kuna mama moja ako pale kanisani, alikuwa anategea ile kiti bishop akiondoka, akaa ile kiti na avae nguo ndefu, haitwa askofu. Lakini in headquarters watu wa huduma wakakaa wakasema, pastor amekufa, mama wacha achukue ile nafasi. Ule mama hiyo kitu ikamukera, na ni mama mkubwa, kiongozi mkubwa wa kanisa. Baadaye wakaendelea, akatafuta msichana mmoja ni msaidizi wa mama kanisa, akaenda akampatia vitu vya kiuchawi, wakaweka kwa kiti ya mama kanisa. Walipoweka ile ugonjwa iliua pasta ya heart attack ya ugonjwa wa moyo ikapata mama.
Mama anaanguka, mama anazimia. Watu wakasema, "What is this happening? What is happening?" Kwa muda mchache mama kanisa akafa. Sasa baada kanisa walipokaa tena, baada waambie yule mama take over, wakachukua kijana mwingine wakamweka ile kiti. Mama akasema, "Over my dead body." Sasa Mungu akasema atafichua kile kinaendelea kwa hiyo kanisa. Musako ikaanza. Unajua kuna watu wako kwa makanisa lakini wanajijua wao kwa wao. Watu fulani kwa kanisa wakasema hapana, hapana, sisi hatutaki ujinga. Wakachukuana ye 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 kwa munganga ndani. Wakauliza kanisa letu watu wanakufa kwa nini? Pastor akafa, mama what is wrong? Ni viongozi wa kanisa. Badala waseme wapendwa, wiki hii tutaomba, wiki hii tunaomba. Pastor ameenda, mama ameenda, no, we are going to pray. Walienda kwa munganga. Unajua mimi ubaya wangu wanahubiri. Maana niko na pesa zangu. Bwana asifiwe sana. Niko na fedha kwenda nyumbani. Bwana asifiwe. Sasa walipoenda wakaambiwa yule mama fulani ako hivi na hivi, ndiye alifanya hivi na hivi. Na mkitaka kujua, shika yule msichana alikuwa anakaa na mama kanisa. Shika yeye vizuri. Wakaenda kwa chief mara moja, ni watu wa kanisa. Wakaenda kwa chief wakapewa mapolisi wawili, wakashika yule msichana, wakamwambia wekelee bunduki, sema nini imeua pastor, nini imeua mama. Unajua kuna watu hawajawahi ona bunduki. Unaweza ukasema umeiba na hujaiba. Nilipewa nikaweka kwa meza. Hata sasa hivi ukienda iko pale. Kaambia twende. Wakaenda wakapata kitu iko kwa ofisi, wakaenda nayo. Oh, mama akashikwa. Mama aliposhikwa, unajua polisi huwa hawafanyi kesi za kiroho. Si kesi ikaenda. Nilikuwa nakwambia nini? Watu wanaroga rogana mpaka kwa makanisa ndani. Tumia ile nafasi Mungu amekupatia vizuri, ndugu yangu. Hao ni watu wako kwa makanisa na wanarogana wakipigania nafasi za kanisa. Simama ile nafasi Bwana amekupatia, tumia hiyo nafasi vizuri. Watu wanalilia nafasi. Watu wanasema pasta, nilikuwa na pesa, pasta, leo sina pesa. Hata mimi kuna siku nilikuwa handsome na leo sio handsome. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku ulikuwa mrembo, hauna hiyo urembo tena. Hiyo nafasi tumia vizuri. Isifike wakati Mungu atakwambia nilikupea nafasi ukachezea. Hiyo nafasi Bwana amekupea, tumia hiyo nafasi vizuri. Maandiko inaniambia sio kila mtu atapata nafasi ya pili. Wapendwa, siku ya leo Bwana amekupatia nafasi ya pili, ukasimame mwambie Bwana, nipe neema ya kufanya ile kazi umenipatia. Umenipa kazi, pesa. Baba, nipe neema, nitakutumikia na pesa zote, sitaki sipotee. Bwana nisaidie. Oh, nitakuwa mwaminifu. Pesa zangu ni zako. Baada ya leo maisha yangu nitaishi kwa ajili yako. Lazaro anafufuka, sio aishi kwake, lakini maisha yale ya baadaye aishi kwa ajili ya Bwana. Kuna watu siku ya leo Bwana anataka baada ya leo ukapate kumuishia, anataka akupe kazi, ainue kazi yako, ainue nyumba yako, lakini baada ya hapo anataka achukue usukani, anataka achukue hiyo gari. Mwambie Bwana siku ya leo, maisha ya leo, kuanzia leo endesha hiyo gari kazini mwangu, kwa nyumba yangu, kazi yangu iko chini, kama itainuka, oh Bwana nitakuabudu. Nina shida, sina kazi, kama utanipa kazi, oh Bwana nitakuabudu. Hiyo kuna watu wanaomba, Bwana nipatie milioni 3, alafu wewe kaa kando uone vile nitafanya. Wewe niache tu, ukinipa tu milioni 3, wewe kaa kando uone vile nitafanya. My father, my brother, you are the foolish man in the world. Hizo pesa zitapotea. Chochote kile unahitaji siku ya leo, mwambie Bwana nipe neema. Joshua anaambiwa kwamba miaka imeenda, umri wako umeenda, hauwezi ukaomba, huwezi ukatoa tena. Ulikuwa na pesa na hukutoa, saa hii uko na pesa, toa, fanyia Mungu ibada. Saa hii uko na kazi, Hiyo nafasi hautaipata. Simama tu na miguu yako, twende mbele za Bwana.